Watu 12 wakiwemo watoto wawili wamefariki na wengine 36 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya AN Coach kupata ajali katika eneo la Lwanjulo wilaya ya Mbeya vijijini. Ajali hiyo imetokea leo Ijumaa Septemba 6, 2024 baada ya basi hilo lililokuwa likitoka Mbeya kwenda Tabora. Manusura wa ajali hiyo mbaya ya basi wamesimulia jinsi ajali ilivyotokea. Nikiripoti habari hii, mimi ni Musa Bigambo.
Zile cross tunafika juu Isanga, mwendo ulizidi kupanda kuwa juu. Umeona, baada ya hapo tukawa tumewapita wengine walikuwa wametangulia tangulia, sisi tukawa tuko mbele, na maana gari ikawa ya kwanza kuwa mbele hiyo AN. Tumekuja na mwendo ule ule, kona alikuwa anakata kona, analala na ile gari moja kwa moja. Kufika pale kwenye zile kona nyingi za mkoa zile tumezimaliza. Kijana mmoja Mungu ameshamtanguliza mbele, akasema jamani, simameni, kuna vitu vinadondoka, simameni, kuna vitu vinadondoka. Kwa mbele sana, dereva ndo akasimama. Baada ya kusimama tukashuka, tukakuta kweli mabegi, viazi vimedondoka njiani. Wengine wakarudi kwa mguu, wengine tulikuwa ndani ya gari, dereva akarudisha reverse gari nyuma kwenda kuokota ile mizigo na mabegi yalikuwa yamechanika chanika, tukafinga kwenye gari. Ghafla zikatupita basi mbili, Sasebosa na ingine nimeisahau kwa jina, Bin Nasoro. Zikapita zenyewe ziko mwendo zinaendelea. Baada ya hapo dereva naye akatuharakisha pale, fanyeni haraka, tukaingia kwenye gari. Tulivyoingia kwenye gari, akawasha ile gari na kuondoka na mwendo kasi vile vile. Alikimbiza sana gari. Kufika huo mlima ulikuwa kama na kiesi fulani hivi, mteremko, basi ile gari ilimshinda kwa jinsi tulivyokuwa tukiona. Tulijikuta ghafla gari ipo chini. Sio kusema eti ilianza kuyumba huku juu, tulijikuta tu ghafla ipo chini. Kwa ni hivyo tu. Ila mwendo ulikuwa mkali sana.
Mliweza kutoa taarifa yoyote labda kwenye au hamkuwa na namba za polisi?
Hatukuwa na namba za polisi, na hata hivyo tulikuwa na bumbuazi kulingana na mizigo. Ilitupita gari ya polisi. Wakauliza vipi hapa jamani? Wenzetu wale wakawa ya usalama tu, buti ilifunguka, viazi vikawa vimedondoka. Kwa hiyo tunapakia viazi, wale maaskari wakapita wakaondoka wakaenda zao. Kwa ndipo na sisi hapa tukawa tumeondoka moja kwa moja kuelekea na safari. Ndio kilichotokea ndio hicho, lakini yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa.
Kwa kifupi ni kwamba vifo 12, ambapo kati ya vifo 12 maiti 7 8 zipo hospitali, zipo kituo cha afya hapa Chalangwa, na vifo miili 4 ipo.